Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Bado tupo katika tasnia ama ulimwengu wa burudani zaidi, na si michezo bali ni muziki. Ni muda mrefu tangu album ya Only One King imetoka, imekuwa inaendelea kufanya vizuri sana, na Boomplay ni miongoni mwa watu ambao wako active sana kutujulisha ama kutu verify karibia kila wiki wanatujulisha kwamba ni msanii gani ametizamwa zaidi ama ni msanii gani amefuatiliwa zaidi, album gani imekuwa bora zaidi. Mpaka saizi bado Only One King ni number one album katika zile album ambazo zimefuatiliwa sana katika mtandao huo wa Boomplay. Lakini sasa kuna jambo kubwa sana ambalo limefanyika wiki hii ambalo limepelekea mpaka Harmonize atoe heshima, ampatie heshima na kumkaribisha Ali Salehe Kiba kumpatia heshima yake pale Konde Music Worldwide. Of course ni heshima kubwa na ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinatakiwa kuigwa, ni mfano wa kuigwa. Nasema sikubali kushindwa, si mshindani. Only One King ni album ambayo ni top namba 1 katika ukurasa huo wa Boomplay, lakini pia haimaanishi kwamba basi ni msanii anayefuatiliwa sana. Ukipita katika ukurasa wa Boomplay ndani ya wiki hii, Harmonize ame break the record na kuwa ni number one artist ambao katika weekly top artist waliofuatiliwa zaidi namba 1 ni Harmonize. Sasa hivi unajiuliza ni kwa nini namba 1 kati ya wasanii waliofuatiliwa zaidi Boomplay ni Harmonize. Sasa kwa nini Harmonize ampe heshima Alikiba na kusema mfalme ni mmoja? Ungana nami sambamba kwenye hii video nikikujulisha ni kwa nini Harmonize anatoa heshima hiyo kwa Alikiba. Kama bado ya subscribe, nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Unajua kiwanda cha burudani ni ushindani, si uadui wala si ugomvi hata siku moja. Katika hiki kiwanda bwana, watu wanashindana kwa projects zao ambazo huwa wanazifanya, na haimaanishi kwamba ushindani unapoendelea kati yao basi wanatengeneza mazingira ya ugomvi kati yao. Hapana. Tunajua top artist, labda ngoja nikupitishe katika ukurasa wa Boomplay, wao wameweka kwamba namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni Alikiba, namba 3 ni Marioo, na wote wanapatikana Tanzania, huku namba 3 akiwa ni Diamond Platnumz. Namba 4 akiwa ni Diamond Platnumz, kumradhi, 1 Harmonize, 2 Alikiba, 3 Marioo, 4 Diamond Platnumz, 5 Mac Voice na 6 akiwa ni Rayvanny. Hawa ndo weekly top artist, wasanii ambao wamefuatiliwa zaidi katika mtandao wao huo wa Boomplay katika hii wiki. Sasa nadhani wewe mwenyewe pia unaweza kujiuliza kwa nini Harmonize ni namba 1 lakini anatoa heshima kwa Alikiba na kusema Alikiba ndiye mfalme pekee. Harmonize ana maana kuu moja ambayo wengi pia wanashindwa kuielewa, lakini yeye ameielezea mara nyingi sana. Anasema hana ugomvi wala uadui na msanii yeyote, isipokuwa pia hafikirii kupambana na kushindana na msanii yeyote ndani, kwa sababu sisi tunatakiwa kushikana kwa pamoja na kwenda mbali zaidi. Lakini pia nikukumbushe kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali Alikiba, yeye mwenyewe kathibitisha. Anasema muziki wetu una mfalme mmoja tu, na hii ni kweli, uende mbele urudi nyuma, hakuna haja ya kubishana sana, ni lazima tukubaliane na ukweli kwamba Alikiba ndiye mfalme wa Bongo Flava. Kwa nini? Kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wanaweza wakasikilizwa na mtu mzima, anaweza kasikilizwa na mtoto, anaweza kasikilizwa na mzee. So ni mfalme. Lakini pia jambo lingine ni kwamba mtu kuwa na album yenye miezi karibia miwili ama mitatu yenye streams zaidi ya milioni 26 si jambo dogo. Kwa heshima aliyoitoa ni kwamba kwanza pia ni kuheshimu nguvu kubwa ambayo ameiweka katika muziki wake. Lakini pili ni kuheshimu ukubwa wa album ya Only One King ambayo kwa sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi and Kwa habari njema kwa mashabiki wote wa Kings Music Record Label ni kwamba Alikiba ameshaahidi kuachia video ya Utu ambayo aliachia tayari lyrics video, bado tunasubiri video, lakini pia bado aliwajulisha mashabiki zake kwamba ndani ya huu mwaka anapanga ama anafikiria kuachia pia album nyingine ambayo itakuwa ni album yake ya 4. Na kwa nini? Kwa sababu hata wakati wa uzinduzi alisema ndani kuna nyimbo, kulikuwa na nyimbo 32 zilitakiwa zichaguliwe, hizi 16 ndo ziende kwenye album ya kwanza, then itakayofuata pia itakuwa na hizo nyimbo zingine na ambazo amesema ameshirikisha pia wasanii wengi wengi wa hapa nyumbani. Lakini pia sambamba na hilo, Only One King tangu imetoka haijawahi kudrop kwenye mauzo na bado ni album ambayo inaendelea kufuatiliwa. So ana muda wa kuipa iende Only One King, then hiyo album nyingine ije. Bado hapo hapo akasemaje, kabla ya album ya pili kutoka ataachia bonus track 2 ambazo hizi zitakuwa ni zawadi kwa mashabiki wake. Wakati huo huo wanasubiri video ya Utu. Kwa mtu kama huyu sidhani kama Harmonize kuna kosa lolote la yeye kuappreciate alichokifanya Alikiba na kumpa heshima hiyo ya kumuita mfalme, kwa sababu ufanyikaji wa hivi vitu si mambo ya kubeza hata kidogo, na si mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema mtu unapuuzia. Yes, kwa sababu tukubali, wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Alikiba ameingia kwenye muziki, Harmonize hajulikani yuko wapi. So kitendo cha Harmonize kumuita mfalme, a legend, ni sawa na kuappreciate na kutambua nafasi ya Ali Salehe Kiba katika karia yake, lakini pia kutambua mchango wa Alikiba katika tasnia yetu ya muziki. Haimaanishi kwamba Harmonize hafanyi vizuri, la hasha. Ni msanii wa kizazi kipya na chipukizi ambaye anafanya poa sana, na kiuhalisia miongoni mwa wasanii ambao wanatizamwa kwa jicho la tofauti sana na wadau wengi wa burudani ya muziki ni Harmonize, kwa sababu ana muda mchache sana kwenye game, lakini pia ana muda mchache sana kusimama as kama director, kama mkurugenzi wa kampuni ama wa record label na ikasimama. So pia ana muda mchache sana ambao amefanya mambo makubwa mpaka ulimwengu ukamfahamu. So ni miongoni mwa wasanii ambao hawatakiwi kubezwa hata kidogo. Ni wasanii wanaozingatiwa na tunawachukulia katika ukubwa sana, kwa sababu tukitaja wasanii ambao tunaweza tukajivunia kutuwakilisha vema nje ya nchi Tanzania, tunao akina Marioo, hawa akina Harmonize, hawa akina Alikiba, Diamond Platnumz, lakini pia tuna akina Vanessa ambao japo amestop saizi lakini bado jina lake nje ni kubwa sana. Akina Nandy wanaendelea kufanya poa sana, kina dada wameamka sana msimu huu. Young Lunya taratibu anaanza kupenya Kenya, watu wanamkubali sana. So na wasanii wengine Country Wizzy na wengine kibao. Of course ni kiwanda ambacho kinazalisha watu wengi makini na wenye nguvu zaidi. So hongera Harmonize kwa kutambua mkubwa. Kuna watu wanasema real recognize real. So ku recognize nafasi ya mtu kama Alikiba ni heshima kwako pia, kwamba hujavimba wala kuvimbisha mabega, ila unatambua uwepo wa Alikiba kama the only one king. Ndugu mpenzi mtazamaji, ulimwengu wa comment ni wako. Mimi jambo ambalo nakusisitiza ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu, kisha kubonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV itamfikia popote alipo. Hatua TV with you everywhere.